Muitishe waandishi wa habari mtoe ripoti ya uchunguzi wa fedha walizochanga wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha mwaka 2018, milioni 400 ziko wapi, zimetumikaje, wahusika wako wapi?
Ile hela ilikuwa inakontroliwa na aliyekuwa mbunge, aliyekuwa mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi ni mbunge, Mheshimiwa Gambo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumefika sehemu sisi tulivyochaguliwa kuwa viongozi kwenda kuangalia kwenye akaunti hakuna hata 100. Sasa tunauliza imeliwa na nani? Tumepambana, mimi nimepambana hapa mpaka TAKUKURU. Nikaondoka hapa TAKUKURU wakaniambia mpaka tuwapate wale viongozi. Nimeondoka hapa nimeenda na gari, nikaenda nikapanda pikipiki yangu nikaipandisha kwenye treni. Nikashuka Pugu pale. Nikawatafuta wale jamaa mpaka nikampata gari la huyo mwenyekiti. Nikapata TAKUKURU, nishampata yule mwenyekiti aliyechukua zile hela, nimepata gari yake ikamateni. Wakasema wewe rudi tu tutaishughulikia. Kwa mimi nikawaletea namba ya gari hakuna, lakini kuna milioni 120 Mheshimiwa mbunge alielekeza iende kwa wamama, kikundi kinaitwa Uwawaja. Sasa wale wengine wamekula ile milioni 280, si hatuwaoni? Hii 120 nayo ingerudi sasa. Si ilienda kwa wamama, ilitoka kwenye akaunti yetu ikaenda kwa wale wamama. Sasa kwa tunaambia TAKUKURU kama wale milioni 280 ilienda kwa wale viongozi hawapatikani, hii 120 ambayo ilitoka kwenye akaunti yetu, mpaka matajiri waliotoa wanalalamika, wanasema nyie hatutaki tena kuwasaidia kwa sababu hela yenu mmekula kijinga. Sasa waliokula ni wengine. Sasa sijui kuna kimzungumkuti gani hapa ambacho kinacheza, mpaka sijakuambia tu, kwa sababu sasa tunanyamaza tu, kwa sababu kelele ikishapiga kila siku upati haki, unanyamaza tu na wewe usije ukapotea. Maana nafika sehemu unaogopa sasa.
Kwa sababu najaribu kujiuliza, nimeshasikia mimi hata nilipokuwa mwenezi nilikuja hapa nikaambiwa kuna hela za bodaboda. Sasa hivi mkiniambia ushirika mna milioni 20 ambazo Mheshimiwa Rais amechanga na mnatakiwa muwe na 100 ili muweze kupewa pikipiki na muwe na duka lenu. Sasa najiuliza hizi zinazochangwa sasa hivi zitakuwa salama vipi wakati zile 400 hazijulikani ziko wapi? Ndio swali ambalo tunataka tuwaulize. Lakini la pili, kwani kwenye hizo hela zilizoko kwenye akaunti hakuna signatory?
Mheshimiwa, nijibu hili la kwanza. Ile hela alikuwa anasimamia Mheshimiwa mbunge, kipindi hicho ni mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi ni mbunge.